Naam, bado tupo katika uga wa Kasarani, niko na mwenzangu Jacob Isia. Tumeweza kuangalia mashindano yakiendelea ya urushaji mikuki na tumeangalia upande ule wa pili, tayari timu zimewasili kutoka kule ambako zinalala. Maanake kuna sheria kwamba ukiwa umeweza kuwa mwenyeji wa makala chini ya mwamvuli wa EAPCCO kwamba lazima uyagharamie kuanzia malazi, kula, kinywaji na kila kitu. Zile nchi zinawasafirisha maafisa wa polisi, mwenyeji ndiye anakuwa anafanya kila kitu. Mashindano mazuri kabisa, ushindani mzuri zaidi. Hii ni ishara ya kwamba michezo inaweza kuwa ngao moja kuleta ufanisi sana katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Bila shaka ukiangalia mara nyingi sana vikosi vimetumika vile ambavyo ni vya majeshi, polisi, kuleta wanaspoti ambao ni wazuri, na labda vizuri sana kupongeza kwamba ukiangalia kama hapa tulipo kuna nyota wengi sana ambao wanatumika katika riadha, kwa mfano katika masumbwi, ambao kwa kule upande wa Morocco kwa michuano ambayo ni ya African Games, walio katika kikosi cha timu ya polisi. Inakwambia kwamba tuna nyota wengi sana ambao wametokea katika vikosi vyetu hivi, Rashid, na umuhimu kwamba sasa katika michezo ikitumika katika jumuiya nzima kuleta utangamano ule na umoja inakuwa ni rahisi. Hao walioko hapa juzi katika masuala mazima ya mipakani, vile watu wanavuka kutoka Kenya kwenda Tanzania, imekuwa ni swala zima la vile ambavyo polisi wanashughulikia swala hili, lakini wakija pamoja katika michezo wanakuwa na nafasi nzuri ya kutangamana kama mandugu, na inarahisisha utendakazi wao wakati ambapo wanafanya mambo ya law na order katika mataifa husika.
Na inasaidia sana. Jambo la kufurahisha, alikuwa anazungumza naibu msemaji wa polisi kwamba michezo hii pia wananchi wanakaribishwa, kwa sababu kuna watu ambao wameweza kuandikwa kazi katika vikosi vya polisi kupitia vipaji walivyonavyo. Mtu anaonekana ana mchezo mzuri, ni mkimbiaji mzuri, ni mchezaji soka mzuri, anapewa nafasi, anakwenda kushiriki katika usajili wa makurutu, anapata nafasi, anaendelea. Hii inatia moyo zaidi kwamba hii inaweza kuwa ni ofisi ya binadamu ikaweza kumsaidia kusukuma gurudumu la maisha.
Bila shaka, na swala nzima hilo ambalo umezungumzia kwa wananchi kufika hapa kuhimizwa kwamba waje kushuhudia kile kinafanyika katika uwanja. Nambari 1 ni kwamba katika mageuzi makubwa ambayo yamekuwa yakifanyika katika idara ya polisi, imekuwa nambari 1 ni kwamba kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanaleta ule umoja, usiwe ni ile taswira ya kitambo ya wakati wa ukoloni, wakati ambapo ilikuwa ni polisi ni kama maadui kwa watu, lakini safari hii ikiwa katika mageuzi ni kwamba wao wenyewe wanakuja pamoja kuweka sheria iwe inafuatwa vizuri nchini pamoja kwa ushirikiano na wananchi. Kwa hivyo nakwambia basi michezo kama hii wakati ambapo inakuja katika taifa kama hili inafaa kutumika kama nafasi kubwa sana, Rashid, ya kuhakikisha basi ule utangamano pia mwananchi na polisi unakuja kuonekana, isije ikawa ni kama kuna mwanya mkubwa sana ambao upo baina ya vikosi vya polisi hapa nchini Kenya na pia Afrika Mashariki kwa ujumla na wananchi husika. Na labda ni swala kubwa sana linaweza kuzungumzwa, Rashid, kwamba ukiangalia vile ambavyo taswira ilivyo hapa nchini Kenya, si vile ilivyo Tanzania, si vile ilivyo Uganda. Kunafaa kuulizwa gumzo liwepo. Kwa mfano, uhusiano wa mwananchi nchini Tanzania, nchini Uganda na polisi wa mataifa husika hayo upo namna gani? Ndio kusomwe moja na jingine kubadilishana mawazo katika kuimarisha uhusiano wa wananchi na vikosi vya polisi.
Na bila shaka ni mengi tunaweza kuyazungumzia. Ukiangalia kama alivyokueleza, upande ule wa mwisho kuna timu ya Kenya imeweza kushika bendera, nafikiri ndio wanafanya maombi kabla kuweza kujiandaa na mashindano. Na hapo kando kuna bendera ya Uganda inakuonesha gani jinsi gani kuna ule mtagusano katika kanda ya Muungano wa Afrika Mashariki, na pia vile vile pale kuna Tanzania, kuna Burundi, kuna Sudan na Sudan Kusini. Lakini kumbuka nimekuambia kwamba leo hii ni siku ambayo tumeweza kuipa maalum heshima yake kwa maafisa wa polisi. Kumbuka kuna wale maafisa wa GSU, kuna maafisa hawa wa utawala, kuna utumishi kwa wote, na kama sikio lako ni zuri alina tatizo kama sikio langu, nafikiri unasikia kwamba kuna mziki unakuja kutoka mahali fulani. La hasha, ni bendi ya maafisa wa polisi ambayo iko tayari kuweza kutupa burudani katika siku hii ya leo. Ndio bendi hiyo ambayo itakuwa tunaipa nafasi iweze kutupa burudani, alafu baadaye tukirudi itakuwa tunaendelea na mahojiano yetu katika siku hii ya leo.
Botama basala bakufa balamuka bansekwa.
Kumbuka yote ni katika Sema na Citizen. Unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari ya ujumbe mfupi ambao ni 22422.
Sumuki baboya Nzambe batala ye pamba ntango ya bisengo. Kasi kombo ya Nzambe ezali ya makasi, boboto ya Yawe ya nkembo. Bakolimbisa bango. Zina
Na bila shaka ukiangalia ni kibao cha Muzina, naambiwa kwamba ni maombi hayo, na maafisa wa polisi wanaanza na maombi kabla kuweza kutupa burudani katika siku hii ya leo.
litata edi mwana edi peve santu muzina litata Nzambe.
Kumbuka walikuwa watarajiwa waweza kuelekea katika maeneo ya Mombasa, lakini wamesema kwa heshima ya runinga Citizen wataweza kutupa nafasi angalau tuweze kuzungumza nao japo kwa lisali moja hivi, alafu baadaye waweze Tangulia na kwenda kutekeleza majukumu yao. Kumbuka ni kikosi ambacho kinajumuisha wacheza ala za mziki bora kutoka vituo tofauti tofauti, ambao sana huwa ima kama kuna shughuli za kufuzu kule kwa makurutu ama kuna hafla za maafisa wenyewe wa polisi, hafla ambayo rais anatarajiwa kuweza kufika, ni kikosi ambacho huwa kinafanya mambo yake.
Baluka moto na nga, balakanga liwa, mekola basuka, bamema seko. Lisolo oyo ya ngai ekoma mosala na kati ya lisanga na bandako na Nzambe.
Wao pia wapo michezoni na huo ndio mchezo ambao wamebobea nao.
Kofingafinga nga, kotongotongo nga, kokanakana nga, epesa ngai bomoi.
Na nafikiri ukiangalia tuna kila sababu ya kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo bandi hii, maanake ni mkusanyiko wa bandi ambao kuna watu ambao wako kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini wanakuja pamoja kuja na kuweza vipaji kama vile vipaji ambavyo unaviona kiwanjani.
Naboma moto te, nateka moto te, nasimba kisi te, po te nazwa bomoi.
Hivi ndio vipaji ambavyo vinatafuta nafasi, vimepewa nafasi kuweza na kwa kweli fanya kazi nzuri sana.
Sana Rashid, kuna wale ambao labda ndio sana ambao katika udogo wao wanataka kujiunga na vikosi vya polisi hapa nchini Kenya, wanashangaa labda kama kuna talanta yangu ambayo ninayo itakusha vipi wakati ambapo ushaingia ndani ya kikosi kama kile. Ndio maana tunazungumza kwamba hapa kuna watu ambao wanahusika katika masuala mbalimbali. Kuna wale ambao ni wa kurusha sagai, kuna wale ambao ni wa muziki pia, mambo tofauti tofauti. Inakwambia kwamba inakuwa swala nzuri sana kwamba watu waweza kufuata ndoto zao za talanta bado wakiwa wako katika vikosi mbalimbali. Rashid.
Na bila shaka ndio walikuwa wanapasha pasha, wanapiga piga jaramba pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kugusagusa ala za mziki, na bila shaka baadaye watakuwa wana tupa burudani ili ambalo ni zuri zaidi. Kumbuka kwamba jana palikuwa kuna baadhi ya mechi ambazo zinaweza kuwavutia watu wengi hapa kiwanjani. Nimekuwa hapa asubuhi nikaweza kuangalia mechi kati ya Burundi na Rwanda kama mtangazaji wa soka, na baadaye kuna mechi inasubiriwa kati ya Uganda na Tanzania, alafu kuna Kenya na Rwanda. Mechi hiyo itakuwa inachezwa kesho saa 8, itakuwa ya kwanza ya Burundi na Tanzania, saa 10 itakuwa ni ya Wakenya na wa Rwanda. Mechi ambayo kwa mujibu wa wale ambao wameweza kupanga ratiba ya shughuli za kesho, ndio mechi ambayo wanaomba sana kama rais anaweza kuchukua muda kuweza kushuhudia soka hiyo, wakisema kwamba Rwanda ukiwaangalia utajiuliza maswali mara mbili. Je, ni maafisa wa polisi ama ni wachezaji soka walio ndani ya waafisa wa polisi?
Bila shaka wafahamu Rashid kwamba katika ile ligi ambayo ni ya National Super League hapa nchini Kenya, wanasema wenyewe NSL ndio ligi ambayo ni ya pili katika ile rank ambayo ni ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF, na ni kwamba kuna ile timu ambayo inajulikana kama Polisi. Basi hiyo timu ipo hapa na nimekuwa nikizungumza na wadau hapa kabla ya kuja moja kwa moja hewani, wakasema kwamba ndio ile ambayo inahusika. Inakwambia pia ukienda kule upande wa Tanzania kwamba kuna kikosi cha polisi pia wao wanashiriki katika ligi. Yaani vikosi hivi vimekusanya watu ambao wana uwezo katika nyanda mbalimbali ndio waweze kushirikisha katika kufanikisha talanta zao katika kikosi cha polisi. Na ni vizuri sana ndio isije kwamba mtu ukishaingia kwenye kikosi cha polisi labda amefungiwa, kama alikuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu katika uchezaji soka, katika mchezo mwingine ule anakosa. Ndio maana tunasema kwamba hapa ni fahari kubwa sana kwa timu yetu hii ambayo ni ya polisi kuwakilisha. Na nilivyosema basi wanaweza kushukuru sana kuona yule ambaye ni komanda wao ambaye ni mkubwa, basi akifika hapa kuangalia itakuwa ni vizuri sana. Na ni vizuri sana pia kuuliza maswali, kwa mfano katika soka timu ya taifa, vile ambavyo tumeona kikosi cha riadha mara nyingi sana cha masumbwi kinatoa wanaspoti wale nguli zaidi kutokana na timu hii ambayo ni ya polisi. Labda je, katika soka nayo inakuwa namna gani? Maana tumesema kwamba mchuano wa soka umewekwa masusi ndio uje kutazama pale. Je, ni wangapi ndio
Kwa sababu fainali za riadha ni kwamba kuanzia saa 7 hapo saa 8 tutakuwa tunatarajia mashindano hapo ya mita 200, 500 na kadhalika, lakini soka imeweza kutengewa hapo kesho. Kama ulivyosema, ni jambo la maana sana kwamba katika tamaduni ya Wakenya kitambo ilikuwa ni kwamba vikosi vya polisi, vikosi vya jeshi vilikuwa vinatumiwa kama ndio kama jungu la kuweza kuchagua vipaji kuvipeleka katika timu ya taifa. Kitandawili ni kwamba labda kuna baadhi ya wachezaji katika timu za jeshi kama vile Ulinzi ambao wamewakilishia soka katika timu ya taifa ya Harambee Stars. Wapo wengi ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kucheza, lakini ikija katika maafisa wa polisi si sana vile. Hii ni nafasi ya maafisa wa polisi kudhihirisha kwamba hata wao wana fursa ya kuweza kutoa mchango wao kwa Francis Kimanzi na mwenzake Ziko endapo watahitaji huduma zao.
sana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano umetaja katika jeshi tulikuwa na Francis Onyiso alikuwa ni kipa wa siku nyingi sana katika timu ya taifa Harambee Stars, kukaja na Mulinge Munandi kacheza pale siku nyingi sana. Zungumzia kina Enos Ochieng sasa hivi wanacheza Ulinzi Stars, wako pale ndani. Nakwambia kwamba kuna nafasi kubwa sana pia ya wenzetu katika polisi kuingia kwenye timu ya taifa, na ni changamoto kubwa kwa sababu ukiangalia basi tunavyozungumza kwa sasa Rashid, katika timu ya taifa ya riadha juzi, wiki jana Nashughulikia michuano ile ambayo ilikuwa ni ya kitaifa kutafuta ubingwa wa taifa, na niliona kina Tirop wengi sana katika vikosi vya polisi wakishinda sana katika riadha. Na tunavyozungumza kwa sasa hivi kule upande wa Rabat Morocco, wale ambao wanafana sana katika uwakilishi wa ngazi tofauti katika fani mbalimbali ni wale ambao ni wa polisi. Lakini changamoto hapa tulikuwa tunauliza baadaye, labda kocha wao ambaye kwa nao Bwana Charles kama ana uwezo mkubwa sana wa kuleta talanta pale, kwa sababu gani imekuwa ni kizingiti kwamba labda katika timu ya taifa Harambee Stars hatujaona siku za karibuni vijana wake wakilisha hapo ndani.
Naam, bila shaka nafikiri kuna mengi tutaweza kuyazungumzia, lakini kwa sasa nataka niseme kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu bendi itakuwa inafanya mambo yake. Alafu tukirudi itakuwa ni nafasi ya wao kuweza kukonga nyoyo za mashabiki ambao wao huona tu katika zile hafla za kitaifa katika runinga, lakini leo sio hafla ya kitaifa, lakini utaifa unapewa kipaumbele katika runinga ya Citizen, angalau waweza kutupa utamu bandi ambayo kwa kweli imebobea, tuweze kupata vionjo.